Champion hapa Edimas. Huyu jamaa ni mtu na nusu. Naposema mtu na nusu namaanisha amekuja hapa kusikiliza biashara na hajatumia muda mwingi kuweza kuelewa biashara na kufanya maamuzi. Amekuja na siku mbili, leo ya tatu amefika hapa ofisini, ameamua kufanya maamuzi ya kujiunga na anacho kibunda hapa. Kesh, ana mbambamba, amenyooka. Hebu hesabu hela hiyo ione moja moja. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, 10. Laki moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Laki mbili. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Laki tatu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Laki nne. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. 500 hiyo. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita na mwanaye. Hii hapa ni 565,000. Sio kuweza, lakini kwa sababu anaamini kwenye ndoto zake na ana visingizio, ameona mafanikio na ameamua kujitoa ili aweze kupata mafanikio, kwa sababu mafanikio yanahitaji gharama. Ametoa hela huyu, anaonekana kabisa sio kijana mkubwa, ana mwili mkubwa wa kawaida tu, ila ametoa hizi hela, si kwa maana na hela nyingi, ila ameona kuwa kweli anaweza kafanya kafanikiwa. Ametoa hizi 565,000, anaanza biashara leo. Mimi naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wangu wote nitajitoa kumpigania jamaa kuona kuwa tunafanikiwa, yani tunafanikiwa wote sambamba hivi serious.
Amina.
Edimas mzee, mimi bwana nitakushika mkono, yani afe punda afe Masai, mzigo ufike.
Naam. Ufike.
Nasema hapa kabisa na Mungu anisaidie. Lakini pia Edimas, yani hapa, yani kuanzia leo, yani mimi hapa ndo baba yako kwenye biashara.
Biashara.
Yani hii hela hatupotezi, tumewekeza. Jamani, jamani, hela hii hapa. Na mimi sasa kutokana na jamaa amefanya kitu cha msingi zaidi, nampongeza kwa kumpa zawadi ya vipeperushi. Yani unasema aliyekuwa nacho naongezewa. Hivi vipeperushi ni vikaratasi unaweza ukaona, ila ni hela hii.